Sana DJ wangu, asante sana. Hao ni wanafunzi wa kidato cha sita na wao wamesema kwamba wana wimbo, lakini wakati wao wanatoa burudani, wale wasichana kidato cha tano mujiandae. Wasichana kidato cha tano mujiandae. Aya, karibuni.
Safari yetu haikuwa rahisi katika kuianza yetu adivasi, japo ilikuwa fupi fupi kiasi, hatukuwa na wasiwasi, msasa alisimama festival akatufanya akatupambania bila kuchoka, alifanya juhudi zake, alionyesha Mungu nyuma kutuacha, alitupatia baraka hadi leo tunasimama, shukrani tunatoa, bye tunasema bye bye, we wanna say, we wanna say, sasa bye, tunasema thank you, we say thank you, hey. We say thank you, thank you. Tunashangilia maana imewadia siku tuloingojea, na wazazi pia twaungana nao katika kufurahia. Tunashangilia maana imewadia siku tuloingojea, na wazazi pia twaungana nao katika kufurahi. So now we wanna say bye. Bye, we say bye. Tutaonana, we say thank you. We say thank you, hey. Hey, come on. Hey, hey, hey.
Asante.
Asante. Aya, tuambie Bro, unaitwa nani mwenzetu? Mpe maiki tumsikie.
Kwa majina yangu naitwa Samuel Agustino Kayombo.
Wow, jina zuri. Utaniambia mwambe kwa kiatu umenunua shilingi ngapi? Iko kiatu nimekukubali mwambe?
Yes.
Eh? Tupe kwanza ile kwa sababu na show kesho kutwa.
Nimekiagiza
Sasa nishanunua pants lakini kiatu sina. Niambie kwa kiatu nitaruka nacho baba. Niambie kwanza. Naona mheshimiwa diwani pale Msabara anacheka sana.
hapa kila kitu nimenunua bei yake. Kamba nimenunua 40,000,
Asante. Asante sana, asante. Piga kelele. Hiyo ni kamba tu shilingi 40,000 ambayo inakulisha wiki tatu. Kiatu chenyewe safi.
kiatu 120,000.
Anabaya. Anabaya. Hana baya tajiri eh? Hana baya bosi eh? Yaani hapo tayari. Kwa hiyo chini peke yake ni shilingi ngapi? Bado swali au bado nini? Au ile kapeti ile ndani?
Kapeti nimenunua na kiatu, kapeti ilikuwa 20,000, kiatu laki. Kwa hiyo 120,000, 40,
Na hizo ndude sijui ndugida sijui nini. Kwa hapo umepiga shilingi ngapi hapo?
160,000.
Zingatia suti.
Ya, bado nimeagiza kwenye ndege 40,000.
Mama! Jamani waya shikamoni. Maana zaidi ya mwaya. Bwana, kwenye ndege 40,000.
Yes.
Umenyuka, umenyuka. Hakuna.
Yeah.
Yaani umepigana.
Kabisa.
Kabisa, lazima ulipuke ile kumbukumbu uongo.
Yeah. Yeah.
Jamani kelele zote. Yani yeye ukubali usiukatae, lakini ndo tayari imeshapita hiyo.
Yes.
Basi nilikuwa naomba mpe, namuona hapo sister na yeye naona umependeza kweli kweli. Umependeza sana. Umependeza. Watu sikujaji sana, najua ushaanza kutetemeka. Nataka tu jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Oliver Milanzi.
Aha. Umekula mayai asubuhi, yani mabichi?
Hapana.
Sauti yako nimeipenda sana.
Asante.
Jamani, piga kelele zote kwa dada yetu. Hakuna. Ashindwe nani au tulie? Mimi namuona muda wote yuko pamoja, wako pamoja na mwalimu wao Msoso. Msoso na mimi ni mwalimu wangu. Kanifundisha, naweza kusema. Kaniona tangu niko hivi mpaka sasa hivi unavyoona. Lakini pia na mwalimu wangu ambaye tukiachana mwalimu Msoso, manake nikisema mwalimu Msoso ananijua tangu nikiwa niko sekondari, kipindi hiko naitwa Happiness kweli. Na alikuwa anapenda shule kuniita Baby Candy, Baby Candy kweli na waka. Lakini yote kwa yote na mwalimu wangu pia ambaye amenifundisha kutangaza. Naweza kusema amenifundisha kutangaza kutokana nilikuwa nimezoea kutangaza kwenye vigodoro tu. Piga vumbi huko na kwada, yani na kwada. Lakini akaniambia ipo una sauti nzuri sana. Na unaweza ukatangaza, kikubwa zingatia hiki hiki na hiki na hiki. Si mwingine Magomba yule pale unamuona. Huyu pia yuko vizuri. Njoo mwalimu wangu wa koni. Jamani huyu ni MC mkubwa kweli kweli. Mimi nataka uwabaruzie, tuamini tu kwamba ulinisimamia ukaniambia usikate tamaa, unaweza kuongoza shughuli za serikali na shughuli zingine zote tukiachana na vigodoro.
Habari za mchana wana Kirongwe. Kirongwe hoye! Wahitimu safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi ya kusalimia na mimi nimesalimia. Wananiita Mwalimu Magomba, MC wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Sauti yangu haiko vizuri sana kwa sababu nilifanya balaa sana kwenye mkesha wa Mwenge. Kwa hiyo sauti haijanyooka sana, au sio? Mko tayari? Asante sana.
Wanaosema mwalimu Msoso atulie kwanza mpaka jambo liishe, kina nani hao? Kuna mtu ambaye anakataa hili? Namleta mimi. Namleta mimi. DJ kwenye mashine. Sababisha. Tunamuinua mwalimu Msoso hapa. Anakuja katika pande hizi hapa.
Najua memesi tazamani hajatoa ngoma enzi na enzi, nimetoka kwake kaniwekea ngoma mpya, hata kuielezea siwezi. Hiyo nyimbo kwanza itapendwa nchi nzima, tutapenda raia, wafungwa na mapolisi, na watasikilizaji watu wazima, maana haina matusi. Lakini hiyo nyimbo tafadhali